Jina langu ni Celestine Christopher Liundi, hayo matatu, na kwamba leo hapa tumekuja si kwa furaha sana, tumekuja katika mazingira magumu ambayo mwenzetu Chipungahelo au wengi wanamuita Chips ndiyo ametuondoka. Tulimpenda na sababu za kumpenda, mosi, alikuwa miongoni mwa watu wachache wasomi wanawake kwa wakati huo, na ilisaidia sana kuwepo kwake katika shughuli za chama, ilikuwa kama nyota kwetu kwa sababu ya usomi wake, na mtaona katika wasifu wake kwamba kuna nchi kadhaa alizotembelea. Nakumbuka alizoishi na kufanya kazi, amekuwa Israeli, amekuwa Filipino, amekuwa Ujerumani, amekuwa Urusi, Kenya, Bulgaria, Korea Kaskazini, Uingereza, Thailand, Indonesia na Canada. Mtu ambaye amekusanya hazina ya utendaji kazi wa sehemu mbalimbali, huyu lazima atakuwa mtu wa hazina kwetu sisi. Kwa hiyo uzoefu wake yeye ndio mtaona kwamba katika maelezo na wadhifa wake ameonekana amechangia katika kazi nyingi sana, upande wa chama na upande wa serikali. Na mimi naamini amekuwa kielelezo kizuri sana kwa kina mama mosi, lakini vile vile amekuwa ni mfano mzuri kwa taifa katika uchapaji kazi wake. Na tatu, ninaamini amekuwa ni mfano mzuri kwa kuwa mpaka ametoka sikuwahi kusikia kashifa yoyote iwe ya namna yoyote ile kuhusu maisha yake. Hiyo sisi inatupa nguvu, moyo na hali nzuri ya kuweza kumuona kwamba ni mfano mzuri katika utendaji wake wa kazi. Hakuna mengi ya kusema isipokuwa sisi tuliobaki ni kumuomba Mwenyezi Mungu amweke, amchukue, amweke mahali pema peponi. Amina.
Kwa kweli leo tumekuja kusherehekea maisha ya mama mmoja ambaye alitoa mchango mkubwa sana katika historia ya nchi yetu. Historia yetu saa nyingine tunajua viongozi wakubwa tu wa nchi, lakini wengine hatuwafahamu. Huyu mama kama ilivyoelezwa hapo kanisani kwenye wasifu wake, alikuwa mkuu wa wilaya katika sehemu tofauti nchini, amekitumikia chama chake, Chama cha Mapinduzi, na mwishoni kushika nyadhifa nzito ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama wote tunafahamu, mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa nataka kusema ni mkoa mama, lakini ndio mkoa mkubwa, ndio serikali ilikuwa hapa. Kwa hiyo kukaa hapa na mwanamama ilikuwa inaonesha kidhihirisho tosha kwamba alikuwa mama ambaye alikuwa ameshiba. Tunashukuru kwamba Chama cha Mapinduzi leo kimekuja hapa kumwenzi, kumshukuru kwa utumishi wake. Mimi tu sifahamiane naye kiserikali kwa sababu alikuwa wakubwa sana, lakini nakumbuka alikuwa karibu sana hata na familia yetu, na akija alikuwa ametufundisha mambo ya siasa, kuhusu uongozi, kuhusu uadilifu. Na kwa kweli kama nilivyosema, tuko hapa tunasherekea mama yetu anatangulia, ni njia ambayo wote tunakwenda, lakini kumshukuru kwa utumishi wake kwa taifa hili. Asante.